Serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imewataka wazazi ambao hawakuwaandikisha watoto wao shule kuwaandikisha ili waweze kupata haki yao ya kikatiba ya kupata elimu. Mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Tumaini Magessa akizungumza mbele ya watoto hao ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao shuleni.
Wazazi ni haki yao kuwapatia watoto wao elimu, lakini kama wameshindwa, serikali inachukua nafasi ya kulifanya hili, lakini tutawaadhibu hawa ambao wameshindwa kulifanya hili. Yeyote aliye na mtoto nyumbani kwake anayetakiwa kwenda shule aende shule. Asipokwenda shule, serikali inakuja kumpeleka shule kwa gharama yake, kwamba tutamkamata na baadaye tutamfungulia mashtaka. Lakini tuione elimu kama daraja ya pekee ya kwenda katika maisha yaliyo bora na maendeleo ya nchi yetu. Vinginevyo tutafikia mahali tutajikuta hatuwezi kwenda mbele kwa sababu tu watoto wetu hawakupata elimu bora na hawawezi kumudu mazingira walio nayo.
Akizungumzia upatikanaji wa watoto hao, Mwita Tepeino kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto amesema jumla ya watoto 200 wa jamii ya kifugaji na wakulima wamepatikana na kuandikishwa shule, huku akionyesha ugumu wa upatikanaji wa watoto hao kutokana na vitisho vya wazazi wao.
Kuna baadhi ya wazazi kabisa wanafikiria kwamba ng'ombe ndio mali. Kuna kitendo kimoja, kuna kikao kilichoendeshwa juzi Masaini, wakaniita. Baada ya kuniita nikagoma kwenda, sababu nilijua kabisa kwamba hawa ni wazazi wangu na ni kabila langu, na nikifika kwa jihada ya wazee wetu lazima ujiheshimu kidogo. Nikaogopa kwenda kwa kujua kwamba nitakwamisha zoezi hili lisiendelee.
Kaimu katibu tawala wa wilaya ya Kiteto Michael Masinda anaonyesha madhara ya watoto wanapoachwa kuandikishwa shule, huku akitoa wito kwa wazazi.
Tunapozidi kuwaweka watoto nyumbani, hatuwapeleki shule, tunawajengea mazingira ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo mimi ningetoa wito tu kwamba wazazi, hebu tujitahidi, mtoto akifikia umri wa kwenda shule aende shule bila kusukumwa, ili watoto ndio tayari umeshawapa urithi. Hakuna kitu kingine cha ziada ambacho huwezi kusema mtoto utamwachia nyumba kwa karne tulionayo sasa ukafikiri itamsaidia. Kwa hiyo huo ndio wito wangu ambao ningewaomba wazazi waweze kwenda na wakati tulionao huu, ili watoto waweze kupata elimu wanayostahili kuipata.
Kwa upande wa jamii, wanazungumziaje watoto kutopelekwa shule?
Sisi watu, sisi ni human resource, sisi ni rasilimali za nchi. Umeona kwamba nchi wake lazima zinakuwa na maendeleo. Hata uko Ulaya, nchi ya Ujerumani ambayo iko juu kimaendeleo, watu wake walielimishwa vya kutosha, ndio maana nchi ile ina maendeleo.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.